Kila mmoja wetu duniani amepewa nafasi ya kuishi kwenye nyakati tatu, lakini sio wote wanabahatika kuziishi zote. Na katika kila nyakati kuna kitu kinakuja na kuna kitu kinaondoka, kuna kitu kinaongezeka na kuna kitu kinapungua. Lakini maamuzi ya kama nyakati mpya zitakuletea kitu kipya au zitachukua kitu kwako yanabaki kwako wewe muhusika. Nimesema ziko nyakati tatu. Tuanze na ya tatu, na hizi ni nyakati ambazo unakuwa chini. Hizi ni nyakati ambazo hujajipata, ni nyakati ambazo huna hela, umeachwa, hujui cha kufanya, mambo hayaendi. Kwenye nyakati hizi kuna njia moja tu ya kutoka, ni njia ya kufanya maamuzi magumu ya kutafuta kupanda juu, kwa sababu usipofanya hayo maamuzi utaendelea kuishi kwenye nyakati hizi maisha yote, kwa sababu kama tayari uko chini huwezi ukashuka zaidi ya ulipo. Na hii inatupeleka kwenye aina ya pili. Hizi ni nyakati za mabadiliko. Mabadiliko yanaweza yakawa ni ya kupanda juu au ni mabadiliko ya kushuka chini. Inawezekana unapata zaidi au inawezekana ni nyakati zako za kupoteza. Unachohitaji ni kujitahidi usirudi tena chini, kwamba mabadiliko yako yaendelee kusogea mbele. Ni bora mara mia ukabakia hapo hapo bila kupiga hatua, au ukapiga hatua za taratibu sana lakini zikawa zinaenda mbele kuliko kurudi nyuma. Na hii inatupeleka sasa kwenye aina ya kwanza. Hizi ni nyakati ambazo unakuwa juu. Ni nyakati ambazo umepiga safari ya kutoka chini, ukapitia nyakati za mabadiliko, na sasa hivi uko nyakati ambazo unajua uko juu, umetoboa na umepatia unachokifanya. Ni nyakati za sherehe, lakini ukifanya kosa ukasherekea na ukajua kwamba mchezo umeisha, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa utarudi kwenye nyakati za mabadiliko ya kukurudisha nyuma, na usipoangalia unaweza ukarudi kwenye nyakati za kuwa chini. Kwa hiyo hata ukishafika nyakati ambazo unaona uko juu na umetoboa, inabidi ujue kwamba dunia inaishi kwenye mzunguko. Unaiona kama ni hatua ya mwisho kabisa kwenye maisha yako, ukiangalia vizuri utagundua labda ndio hatua ya kwanza ya maisha ya kweli. Labda huko nyuma yalikuwa ni maandalizi. Unachotakiwa kukifanya ni kuangalia hatua uliofikia na utagundua kwamba kuna ngazi haujapanda. Ukishapanda ngazi ndo utajua kwamba kuna ulimwengu ambao hata hujawahi kuota kama unaweza ukawepo kwenye maisha ya kawaida. Na hiyo itakusaidia sasa kuanza tena nyakati za chini, lakini sio chini ile ulioanza nayo mwanzo. Ni chini ambayo iko kwenye ngazi ya juu zaidi na hapo ulipofikia. Ukijiona uko chini, utapitia tena nyakati za mabadiliko, na hizo za mabadiliko zitakupeleka tena kuwa juu. Ukimaliza hiyo hatua, ndio hapo utaweza tena kupanda ngazi na kuzipata nyakati mpya, na maisha yataendelea kwa mzunguko ule ule. Ndio maana wanaojiona wadogo wanapata nafasi ya kukua na kuongezeka kwa kiwango kikubwa kuliko wale wanaojiona kwamba wamefika, wanaojiona wametoboa, wanaojiona wamemaliza. Maisha yetu ni mafupi sana kumaliza kila kitu ambacho kimewekwa hapa duniani. Kwa hiyo zitambue nyakati, na kama unajielewa, ishi kwenye nyakati za mabadiliko ya kupanda juu au basi kusogea mbele kila wakati. Usisahau, piga hatua moja kwenda mbele kila siku.